Sasa serikali kupitia idara husika kudhibiti visa vya mauaji ya visa vya ajali barabarani katika maeneo hayo. Wakazi hao waliojawa na hamaki wanatishia kuziba sehemu ya barabara ya Keroka Kijauri ikiwa halmashauri ya kitaifa ya barabara kuu ya Kenya KENHA haitachukua hatua zinazofaa kukomesha visa hivyo. Haya yanajiri baada ya visa vya watoto na pamoja na watu wazima kuiaga dunia kutokana na ajali mbaya barabarani, ambapo KENHA inashutumiwa vikali kutozingatia kuweka alama za barabarani na kutengeneza barabara hiyo na kivukio sehemu hitajika kuepuka visa hivyo.
Eight small kids, bwana DCC, waligongwa hapa. Waligongwa hapa hapa Gesebei because there is no signage. But I'm happy watu ya Kenya wamekuja, wamesema by Friday. By Friday signage zimeanza kuja. Sasa kwa kauli moja nataka tuulizane, hii tea buying center iko town katikati, tuihamishe ama tuiwache hapo? Wangapi wanasema tuihamishe? But that land does not belong to them. This is government land. So kazi ni kwangu kukaa na madirectors, hii kitu tutoe hapa, county ijengee hawa kule ndani. Tunakuomba gavana wa Nyamira, tafadhali, giza ambaye uko Kijauri ndio inachangia mambo ya insecurity. Tafadhali tusaidie na mataa. Zamani kulikuwa na mataa, nakumbuka kulikuwa na taa moja kubwa pale. Tafadhali tusaidie.
Na mtazamaji, wakazi wa sehemu za Legio na Nangarodengo huko Lorugum, Loima, kaunti ya Turkana wameendelea kulalamikia kuwa hawanufaiki na mradi wa kisima cha maji kilichochimbwa kusaidia vijiji hivyo miezi kadhaa iliyopita mwaka huu. Wakazi hao wanadai kuwa maji waliyotarajia kufika katika boma zao sasa yamegeukia kupelekwa kwa vijiji vingine licha ya mradi huo kuwekwa kwa ajili ya maeneo hayo husika. Wakiwa wamejawa na ghadhabu, wamekerwa na hatua hiyo, wakimtaka gavana wa kaunti hiyo kushughulikia matakwa yao ili kupata maji hayo ambayo ni muhimu kwa binadamu na wanyama wao eneo hilo.
Hii piping inafanywa inapitia kijiji yetu ya Nang'ordiongo ikielekea Lorugum Center, na sisi hapo tunakaa bila maji. Sasa hatujui makosa yetu sijui ni gani.
Hii maji ni yetu na hatupati maji, inaenda kwa sababu watu wengine ile sio karibu na hiyo kisima. Tangu ni uchunge ng'ombe yako wakati anajifungua upate maziwa, mtu mwingine akunywe hiyo maziwa.
Na tangu maji uweke hapa hatujapata maji. Hata ile maji ya chumvi ilikuja imetudhuru sana. Mtu akienda kwa jua mzuri.
Na wametuumiza already. Sasa hii kitu ni gavana mwenyewe aingilie, atuone. Hata kama hatukuli vizuri, basi atupee maji tukunywe.
Na kwingineko, polisi katika eneo la Kiserian, kaunti ya Kajiado wanachunguza mauaji ya mwanamke mmoja ambaye mwili wake ulipatikana umetupwa nje ya nyumba yake usiku wa kuamkia Jumapili. Washukiwa wawili tayari wametiwa mbaroni huku uchunguzi zaidi ukiendelea kuhusu kifo hicho. Imebainika kwamba mwanamke huyo alibakwa kabla ya kuuawa. Martin Macharia amefuatilia taarifa hiyo kwa kina na kutuandalia ripoti kamili.
Ni katika kijiji cha Olentiane katika kaunti ya Kajiado ambapo Rose Soila alipatikana ameuawa kinyama nyumbani kwao. Inaarifiwa kwamba waliotekeleza unyama huo walifika nyumbani kwake usiku wa manane na kumbaka mwathiriwa baada ya kumuua kisha kuutupa mwili wake mita chache kutoka nyumbani kwake.
Angalia kwa dirisha, nikaona damu. Kutoka hapo nikaona watu mahali mwili iko. Nikaenda on the way, nikienda hapo nikaona kisu. Kisu ilikuwa very sharp.
Nimestuka sana kwa sababu hiyo jioni yake tulikuwa naye, kabla tumeachana naye like 6 ya jioni, alikuja akaniachia mtoto wake, akatoka akaenda dukani kutafuta unga.
Hata kama alikuwa na makosa, sijui kwa nini alifanyiwa unyama kama huo.
Ripoti ya upasuaji inaashiria kuwa Rose alikatwa shingo kwa kisu, kung'olewa macho na majeraha mengine mkononi na utosini. Hata hivyo, kisu kinachoaminiwa kuwa silaha ya mauaji kilipatikana katika eneo la tukio.
Kuna cut ilikatwa shingo na very sharp object, na kulikuwa tena na other Cuts on the body, inaonyesha alikuwa na struggle na kushika kisu mpaka vidole zimekatwa.
Kichwa yenyewe haina hii nyama yote, hii ngozi yote ya uso ni kama imechinjwa yote, imechinjwa hii ya uso na nywele pia ikachinjwa, so hii yote ilikuwa skull peke yake.
Kisa hiki kimeibua wasiwasi mkubwa katika kijiji hiki, wakazi wakihofia usalama wa wanawake, ikizingatiwa kuwa visa vya uuaji wa wanawake vinazidi kuongezeka nchini.
Kwa hakika tunaona it's part of the femicide that is going on in the country, na imetulenga sisi. We've been seeing in the media, hata kwa bunge imekuwa pale, na sasa tunaona kweli kitu inaweza kuwa mbali, lakini sasa imefanyika.
Tuko na wasiwasi kabisa chungu mzima, kwa sababu wamama tumekuwa tukiuliwa, mambo inapuuzwa, unakufa hata huko Nairobi una, lakini leo hii ni sisi wote yani.
We can't tell the cause of the murder, but investigations are being done. The people who are suspected to have done it, and they have already recorded statements.
Chanzo cha mauaji hayo bado haijabainika, washukiwa wa mauaji hayo wakiwa wametiwa mbaroni huku uchunguzi ukiendelea. Martin Macharia, Runinga ya EBN.
Na shukran sana Martin Macharia kwa ripoti hilo ambalo tunalifuatilia kwa kina, mtazamaji, kuhusiana na mauaji ya kiholela hasa kwa wanawake humu nchini ambapo visa vimefikia 98 sasa kulingana na data kutoka tume ya uchunguzi ama idara ya uchunguzi humu nchini. Na mtazamaji, tukisonga mbele, zaidi ya familia 100 eneo la Bukiri, kaunti ndogo ya Samia, kaunti ya Busia, zinashutumu uvamizi wa kunguni majumbani mwao unaowakosesha usingizi kila usiku na kuwa kero kwao chungu nzima. Familia zilizoathiriwa pakubwa zinasema kuongezeka kwa kunguni hao kumekuwa jinamizi kwa miaka 2 sasa bila suluhu la kudumu. Wakizungumza wakati wa zoezi la ufukizaji lililoandaliwa na kundi la kina mama la Samia Women Achievers lililoongozwa na Malin Opoya lililopewa jina la Angamiza Kunguni, na naibu kamishna wa kaunti ya Funyula Joyce Wangusu alipongeza mpango huo akiwataka watu wengine wanaotaka heri kujumuika katika operesheni ya kurejesha hali ya kawaida na usafi katika eneo hilo.
Ni janga ambalo liko hapa Samia ambalo linataka nguvu, na sisi peke yetu kama CBO hatuwezi. Tunataka msaada kutoka pali huku huku kila pahali wenye wanaweza kutusaidia, the well wishers, kujeni tusaidiane.
Tumeanza huku leo tukiendelea mbele, tukiangalia kuna maboma mengi sana yamevamiwa na kunguni pia na chawa. Tutatembea boma mingi hapa ambayo tumesikia siku na hii shida na kufanya ile yetu tunaweza kama wamama wa Samia.
Na kwingineko, serikali ya kaunti ya Kiambu imetenga vibanda vya soko kwa zaidi ya wafanyabiashara 1,000 katika soko la Githurai 45 huko Ruiru. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa kituo hicho, Susan Gatwiri, mwanachama wa halmashauri kuu ya kaunti ya biashara, alisema kuwa pesa zaidi zimetengwa kujengwa awamu ya pili ya ujenzi huo, soko ambalo lingechukua wafanyabiashara zaidi. Afisa mkuu wa biashara Simon Kiberenge alisema soko hilo litaunganishwa na mtandao wa intaneti ili kuwasaidia wafanyabiashara kufikia wateja wengi zaidi mtandaoni.
Ya leo tumefunguliwa soko leo. Tumekuwa na mambo mingi ilikuwa inatusumbua, mara mvua inanyesha, mara saa nyingine jua imekuwa mingi, vitu zinaharibika.
Naona customer atakuwa wengi kuliko mahali tulikuwa mbeleni.
Sisi tunataka watu waingie soko kwa sababu soko inafaa isaidie wananchi, lakini ikikiwa we si mchuuzi wa soko ya Githurai, sahau na soko ya Githurai.
We are here today to do what we call the physical verification of the beneficiaries of this market. What we are doing is the dispute of some of the traders that were given the market are not either from Githurai or they are not from Kiambu, others are miners. So basically it was to identify who are the beneficiaries of the market.
Na mtazamaji, serikali ya kaunti ya Embu kuanzia Januari mwaka ujao imesema itaanzisha mpango wa lishe shuleni utakaolenga wanafunzi wote wa elimu ya awali ya maendeleo ya watoto ECD. Kwa mujibu wa gavana wa kaunti hiyo Cecily Mbarire, mpango huo unalenga kuboresha viwango vya kudumu kwa wanafunzi shuleni na kuongeza umakini wao ili kuboresha utendaji mzima wa masomo yao.
God Kutoka January tutaanza kupatiana uji katika shule zetu, na itakuwa just the beginning of a long journey of making sure we do feeding in all our schools in Embu County. I'm hoping next year or in another one year we'll escalate from porridge to a full lunch for our children, ndio waweze kuja shule bila shida yoyote, and they can get nutritious food for their health and their growth.
Na tukisonga mbele mtazamaji, katika kaunti ya Kajiado ni kwamba kamati ya fedha na mipango ya serikali katika kaunti hiyo imeitaka tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC kufika katika kaunti hiyo na kufanya uchunguzi wa kina kuhusu madai ya ubadhirifu wa fedha za maendeleo ya kaunti hiyo. Hata hivyo, imedaiwa kuwa kuna mradi ama miradi ambayo kaunti inadai imekamilishwa ili hali bado haijakamilika. Wakizungumza kwenye hafla ya kuwahusisha wananchi katika wadi 25 kuhusu mpango wa fedha wa mwaka 2025-26, viongozi wa kamati ya fedha walikosoa utendakazi wa mawaziri katika kaunti.
Hakikisha ya kwamba hii ripoti yetu tumewasilisha hii ripoti kwa vitengo ambazo zinafaa kuchukua majukumu ya kuhakikisha kwamba kazi inafanyika katika hii kaunti. Hizo ni EACC, COB, DCI pamoja na Senate, ku make sure ya kwamba hatujaacha loophole yoyote, na tutaweka project kama zilivyo. Kama haijafanyika na imelipwa, ule alifanya hiyo kazi achukue msalaba wake.
Putting our governor to come to realize that things are not the way he thinks. He needs to go back to the wananchi. Wananchi wanalalamika, they are not happy. They are willing to pay their taxes, but they are not getting services resonating to the taxes that they are paying.
Kwenye status ya makaratasi ambayo wameweka kwenye bunge inaonyesha kwamba kazi imefanyika, lakini tukifika kwa ground mambo ni mengine. Hiyo kwanza ni kukosa heshima kwa bunge, kwa sababu hauwezi tupatia information ambayo ni wrong, tunapeleka kwa wananchi, alafu wananchi wanaonekana kama tumeshikana na executive tuharibu mali yao.
Naomba Mungu sana, we will not jump from the frying pan into the fire. Manake tukiendelea hivi, Kajiado North, we should secede, tuokote tax zetu and we run our own affairs. Is there a provision for that in the constitution? We should find it.
Na mtazamaji, tukisonga mbele kwingineko katika sehemu ya afya ni kwamba serikali kuu na zile za kaunti zimetakiwa kuwekeza zaidi katika vituo vya afya ya akili ili kukabiliana na ongezeko la idadi ya wagonjwa wa afya ya akili. Wakiongea huko Mombasa, wataalamu katika sekta hiyo wamedai kuwa ukosefu wa vifaa hasa vinavyoweza kupima ugonjwa wa sukari na magonjwa mengine hususan pia afya ya akili ni chache mno. Vilevile wametaka hamasisho zaidi, kwani wengi wamejipatia kutumbukia ama wamejipata kutumbukia katika janga hili kutokana na hali ngumu ya kimaisha.
Many people are less fortunate. Ukiangalia, so many people do not know what they are going to eat the next minute.
Leo walikuwa wana shida za kiakili, hivi sasa ni good people katika society ambao wanashughulika na mambo yao ya maisha.
Challenges ni baadhi ya vifaa ambavyo hapa hatuna. Tuna vifaa vingi ambavyo hatuna vya kazi ya hospitali. Kwa hivyo unakuta service nyingi tunapeleka Bomu wakati tuko tumelemewa, tunapeleka Bomu, Port Reitz ama Coast General.
That is going to assist us in a diagnosis of our patients in a various types of diseases, including starting from tumor markers. We are going to do hormones, that is fertility hormones. We are going to do also assist our diabetic patients also to get diagnosis using that machine.
Na mtazamaji, sawia na taarifa hiyo, chuo cha ufundi cha Meru kimeweka juhudi shirikishi za kukabiliana na changamoto za afya ya akili na utumizi wa dawa za kulevya miongoni mwa vijana, hasa wanafunzi, wakitaja ugumu wa kiuchumi kuwa sababu kuu. Akizungumza wakati wa maonyesho ya wanafunzi katika chuo kikuu cha kitaifa huko Meru, mwalimu mkuu wa Mtembe Kigige alisisitiza kwamba matatizo ya kifedha yanawasukuma vijana kuelekea kwenye dawa za kulevya na tabia hatarishi. Aliwataka wazazi na jamii nzima kuwasaidia wanafunzi ili kutoa mwongozo.
Much of the mental health issues in our youth is contributed by the same factors really we have had a conversation about.
Things to do with relationships, things to do with drug and substance abuse, things to do with shortages of money and support.
Realize that we need to bring this program to them. Tell them that there is hope. Tell them that even if they are struggling, they are feeling pained, they are feeling like giving up, there is an option to them, because freedom to acknowledge their brokenness is the beginning of their healing.
Na mtazamaji, washikadau katika sekta ya elimu kwa ushirikiano na NACADA wametoa wito kwa wazazi kote nchini kukumbatia watoto wao kwenye msimu huu wa likizo ndefu kama njia mojawapo ya kukabiliana na dhuluma za watoto katika jamii. Hatua hiyo itaboresha na kuweza kuwatoa ama kuwaondoa katika matumizi ya dawa za kulevya.
Wale wamefika, wakubwa kwa wadogo, tukilinganisha hasa hii ni siku ya likizo, hizi ni siku za likizo, watoto wako nyumbani kutoka mpaka karibu mwezi wa Januari ikielekea kuisha. Kwa hivyo ni vizuri kuwaeleza ile madhara yenye wanaweza kukabiliana nayo.
Lakini haya madawa ya kulevya, pombe haramu vimeharibu. Unakuta kwamba mtoto ameingia shule, karibu kando na shule kuna hayo madawa.
Ambao wanahusika na usalama wafanye patrol kwa wingi, waangalie vile watu wanaishi pale nyumbani.
In the last 2 or 3 weeks, we've seen so many school girls getting defiled, gang raped, raped at home by close relatives. Incest has really gone high.
We are living in days we need to be close to our children. Like now, we are having 2 months, more than 2 months holiday. And I beseech your parents once again, because I'm also a parent, yeah, that we draw nigh to our children, get to know where they are playing, get to know what they are doing.
Tujaribu tukae na watoto, tuko na hizi ma kompyuta kama simu, tuko na vitu mingi. Tujaribu tukae na watoto karibu so that wasiharibike kwa hii long holiday.
Na mtazamaji, wazazi na viongozi kutoka kaunti ndogo ya Tana Delta, kaunti ya Tana River, wameiomba serikali kupitia Wizara ya Elimu kuchunguza upya mtaala mpya wa masomo CBC, wakisema kuwa una gharama nyingi kwa familia za mashinani. Wameongeza kuwa mtaala huo mpya pia umekumbwa na changamoto si haba, ikiwemo kukosa madarasa ya kutosha na maabara katika shule nyingi za msingi ambako mtaala huo unatekelezwa na pia uhaba wa walimu.
Tunataka pesa iongezwe, serikali iongeze pesa, Ministry of Education iongeze bajeti, sisi tuhakikishe kwamba imepatikana mambo ya laboratory, mambo ya classrooms ya kutosha, pamoja na pia walimu wa kutosha, kwa sababu hakuna walimu wa kutosha.
On KPSEA issue, we have not got used totally into the system. I believe we might get used into the system in some years back, because those learners that we are dealing with them, where we are moving to grade 7, who are called junior, they are too young. They are very young. They still have the mind of the primary kids. So the government should also see on how to improve on it.
Changamoto ambayo kwamba imetukumba kidogo, kuna wakati wanafanya mtihani ya practical kidogo, kuna vifaa ambao kwamba hatukuwa nao.
Na mtazamaji, Wizara ya Mambo ya Nje na Masuala ya Diaspora leo asubuhi imefanya mkutano wa mashauriano na wawakilishi kutoka Baraza la Magavana kuhusu ushirikiano unaoendelea wa washikadau kuhusu mapitio ya sera ya kigeni ya nchi ya Kenya. Waziri wa Masuala ya Kigeni na Diaspora Musalia Mudavadi alisema kaunti nyingi ni wahusika muhimu katika kuunda na kuendeleza sera hizo za kigeni ya Kenya kwa kuimarisha diplomasia ya kiuchumi ambayo inanufaisha jamii kote nchini. Alisema serikali za kaunti ni washirika wakuu muhimu katika uhakiki unaoendelea wa sera hizo.
County government's involvement in the regional international bodies. Our proposal is that the Kenya foreign policy should recognize the participation of county governments in the regional and international bodies, particularly in the areas of economic development, environmental protection, and cross-border cultural initiatives. This
Na mtazamaji, Rais William Ruto amewasili huko Juba, Sudan Kusini kwa mazungumzo na Rais Salva Kiir Mayardit kuhusu mchakato mzima wa amani uitwayo Tumaini Initiative. Wiki iliyopita Rais William Ruto alifanya mazungumzo na wajumbe wa serikali hiyo kutoka Sudan Kusini na pia alikutana na wawakilishi wa vyama vya upinzani katika mpango Wa Tumaini mnamo Jumanne jijini Nairobi. Makundi hayo mawili yamethibitisha kuwa tayari kusaini mkataba wa maelewano na ushirikiano na wa mazungumzo jumuishi. Hata hivyo, Kenya imekuwa mwenyeji wa mazungumzo kati ya serikali ya mpito iliyohusishwa Umoja wa Kitaifa ya vikundi vingine ili kuendeleza mkataba uliohusishwa wa azimio la mzozo katika Sudan Kusini wa mkataba wa amani. Na mtazamaji, tunaonelea kwamba Rais William Ruto yupo Sudan Kusini kwa mazungumzo ambayo ni ya mkataba wa ushirikiano wa amani. Na katika taarifa ya kimataifa na taarifa yetu ya mwisho ambayo hii leo mtazamaji tumeiangazia ni kwamba Donald Trump amejizolea ushindi mnono katika uchaguzi wa urais wa Marekani, vyombo vya habari vilisema Jumatano hii leo, akimshinda Kamala Harris katika hali nzuri ya kisiasa ambayo italeta mshtuko kote ulimwenguni. Hata hivyo, makamu wa rais Harris ambaye aliingia kwenye kinyang'anyiro hicho mwezi Julai tu baada ya Rais Joe Biden kujiondoa, aliendesha kampeni ya itikadi kali zaidi iliyoongoza na kuangazia ujumbe ambapo wengi waliutaja wa kuchochea Trump dhidi ya Trump na matumizi ya wazi kwa wazi na ubaguzi wa rangi na kijinsia dhidi alivyokuwa akisema. Kampeni hiyo iliashiria ushindani mkali uliokaribia, lakini matokeo yake yakawa ya kasi zaidi ya kushangaza na kutoa ushindi mkubwa baada ya asilimia ambayo ilikuwa imetajwa mtazamaji kuhusiana na ile ya kuweza kuidhinishwa kuwa rais baada ya ambapo Joe Biden ambaye ni rais atakayeng'oka sasa na atakayeingia madarakani rasmi ni Rais Donald Trump ambaye anatarajiwa kuingia madarakani, ambapo Donald Trump amefikisha asilimia hitajika ya kura zilizopigwa katika ushindani mkali kufikia sasa. Alifikia kura 270 ambazo zilikuwa zimehitajika sawia zilizokuwa zimesalia kwa kura milioni 77 na laki. Harris Kamala alisalia wa pili katika kinyang'anyiro hicho akifikia kura milioni 66 licha ya kutofika kwa asilimia hitajika ya 50 kuongezea moja, ambapo sasa rasmi Donald Trump amechukua nafasi hiyo, na viongozi kutoka mataifa mbalimbali humu nchini pia na Rais William Ruto ameweza kupongeza Donald Trump kwa hatua hiyo nzuri ya ushindani mkali.
Accompanied by Vice President-elect J.D. Vance, Second Lady Usha Vance, along with friends and campaign staff.
And I'm proud to be an American, where at least I know my.
Na mtazamaji, hayo tu kwa sasa tuliokuandalia. Na kwenye upande mwingine Marekani ni kwamba wanasherehekea ushindi wa Donald Trump ambapo amechukua nafasi ya pili baada ya kuwa rais wa 44. Sasa amechukua nafasi pia ya 47 ambaye ni rais wa taifa la Marekani. Mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa tuliokuandalia. Mengi zaidi ni mwendo wa saa 3 katika lugha ya King'eng'e. Usiende mbali, jina langu ni Emmanuel Maro na kutakia usiku mwema.